Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, uongozi wa klabu ya soka ya TP Mazembe chini ya Le President Moise Katumbi unajiandaa kuweza kutuma ofa nono kunako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumnyakua golikipa wake namba 1 Aishi Salum Manula. Katika taarifa ambazo zinaweza kuzagaa kunako vyombo vya mbalimbali vya habari pale nchini Kongo, zinasema Mazembe wameanza kumfuatilia kwa ukaribu Aishi Salum Manula ambaye amepoteza namba katika kikosi cha kwanza klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam mara baada ya kucheza mchezo ule wa watani wa jadi ambao uliibuka kuwa ni wa changamoto kwake na kulaumiwa sana kutokana na aina ya magoli ambayo Simba Sports Club iliweza kuyaruhusu katika mchezo ule. Kwa hiyo ukitizama baada ya kustaafu kwa golikipa wao wa zamani ambaye ametumikia klabu hiyo kwa muda mrefu, hapa namzungumzia Kidiaba, Mazembe haijakuwa na golikipa ambaye amekuwa na consistency kama alivyokuwa navyo Kidiaba, na wamekuwa wakihangaika kutafuta magolikipa mbalimbali. Na kama utakumbuka kwenye mchezo uliowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe, Aishi Salum Manula alikuwepo golini wakati Simba Sports Club wakitoka sare ya bao 0-0 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, lakini pia walipopoteza jumla ya mabao 4-1 kule nchini Kongo, Aishi Salum Manula alikuwepo golini. Na hivi karibuni tumeshuhudia Mazembe ikiwa inajiandaa kurejea kwenye ubora wake mahasa mara baada ya kurejea nchini humo kwa rais wake, hapa namzungumzia Moise Katumbi ambaye alikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu kutokana na matatizo ya kisiasa baina yake yeye na uongozi wa nchi pale nchini Kongo. Kwa hiyo so far mara baada ya kurejea tumeshuhudia Mazembe sasa ikiweza kurejea katika ubora na tukashuhudia mambo kadha wa kadha, lakini pia kwenye karia ya Aishi Salum Manula inaonekana huu ni wakati wa changamoto sana kwenye karia yake kutokana na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba inamchukulia kwa sasa, ukianzia mashabiki, ukianzia benchi la ufundi pamoja na uongozi pengine, kwani kama utakumbuka alikuwa na karia nzuri sana msimu uliopita akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa na kuisaidia Simba Sports Club kuweza kufika hatua ya robo finali. Kama utakumbuka mchezo dhidi ya AS Vita uliofanyika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam ambapo Simba Sports Club ndio walikata tiketi. Simba Sports Club ilikuwa inashambuliwa na baada ya Aishi Salum Manula kuweza kukatisha shambulizi lile baada ya kudaka mpira ule haraka haraka akaweza kuanzisha upande wake wa kulia kwa Zana Omar Coulibaly ambaye alipiga mpira ule kwa Haruna Niyonzima, baada ya kucheza 1-2 ndio goli likaweza kufungwa na Clatous Chama. Kwa hiyo unaweza kuangalia movement ile ya Simba Sports Club kuweza kupata bao ilianzia kwa goalkeeper Aishi Salum Manula, lakini utatizama kwenye msimu huu kidogo imekuwa changamoto kuanzia eneo la defense limekuwa likisakamwa sana, kina Wawa, kina Nyoni na wachezaji wengine wa defense line kwa kuruhusu mabao. Lakini pia Aishi Salum Manula basically watu walimuattack sana katika mchezo dhidi ya Yanga, akionekana kufanya uzembe na wengine wakicomment comment mbaya mbaya kuhusiana na Aishi Salum Manula, wengine akisema amepewa rushwa, wengine wakisema maneno mengi ambayo pengine anaharibu career ya Aishi Salum Manula ambaye msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba kwenye mafanikio waliofika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tukashuhudia mwalimu akifanya mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba. Sasa hivi Beno Kakolanya takriban michezo 7 mfululizo naenda wa 8, Beno Kakolanya ndo amekuwa goalkeeper namba 1. Aishi Salum Manula hajagusa tena ile nguzo tatu, milingoti ile mitatu ndani ya Simba Sports Club na akiendelea kukaa bench, na tukashuhudia kwenye mechi nyingine hata kwenye benchi hayupo, anaweza kutolewa kabisa na kuwekwa golikipa namba 3. Kwa hiyo kwenye career ikifika sehemu kama hii, pengine hata yeye anaweza akafikiria namna ya kumove on na kutafuta timu nyingine. Na Mazembe ukitizama basically ni timu kubwa kuliko Simba kwa sababu ina mafanikio makubwa sana barani Afrika na ni timu ambayo ina uhakika wa kushiriki hatua ya makundi kila msimu wa Champions League kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini pia ataungana na Watanzania wenzake, zaidi ya Watanzania watatu wanapatikana katika kikosi cha Mazembe. Ukiachana na Ulimwengu ambaye alisajiliwa dirisha hili dogo, kuna Watanzania wengine kina Ramadhan Singano, kuna Ambokile yuko pale. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu pia kwa Aishi Salum Manula kuweza kwenda kukutana na watu wengine, changamoto mpya, mazingira mapya, lakini ushindani pia utakuwa mpya, kwani Mazembe kama tunavyojua imeshafuzu hatua ya robo finali CAF Champions League. Kwa hiyo pengine itakuwa ni nafasi pengine kwa Aishi Salum Manula kwa msimu unaokuja akiweza kupata Ya kushiriki, basi atakuwa anashiriki katika timu ambayo ina uhakika wa kufika hatua ya mbali kunako michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ofa tayari inasemekana Aishi Salum Manula ameshakuwa contacted, yani uongozi wa TP Mazembe umeshaanza kufanya mazungumzo na Aishi Salum Manula pamoja na wakala wake kwa ajili ya kuona ni jinsi gani ambavyo wataenda kuihudumia klabu hiyo ya TP Mazembe inayoshiriki ligi kuu pale nchini DR Congo. Lakini pia wanaendelea kuboresha maslahi na ofa ambazo zinasemekana kuletwa ndani ya kikosi cha Simba pamoja na Aishi Salum Manula, zinasemekana ni ofa nono ambazo wameahidi kudouble mara tatu mshahara wake ambao analipwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba pamoja na Simba Sports Club kupata dau nono la usajili endapo watamruhusu golikipa huyo namba moja ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunasubiria kama official offer itafika, na basically itakuwa kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wa Aishi Salum Manula kama ataamua kuweza kutafuta changamoto mpya kwa sababu ya pressure pengine ambazo zinapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa, kwa sababu pressure hizi ambazo anakutana nazo pengine hakuweza kukutana nazo kipindi ambacho anacheza Azam FC. Azam ni timu ambayo hata ukifanya makosa pressure inakuwaga ndogo sana, hasa kutoka kwa upande wa mashabiki. Kama utafuatilia, kuna kipindi Raza Kabarola alikuwa anafanya makosa mengi sana na alikuwa ana concede mabao ya kizembe na kucheza rafu za ajabu ajabu sana na kuwa anapata kadi za njano na upepo ulimharibikia Raza Kabarola, lakini kwa sababu Azam FC haina pressure ya mashabiki kwa ajili ya kumnyoshea kidole, akatulia na akaweza kurejesha kiwango chake, na sasa hivi bado anaendelea kucheza kama golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini hiyo sio kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba ukifanya kosa kidogo tu mashabiki wanakuwa wana haraka sana ya kuweza kujudge, mashabiki wanakuwa wana haraka sana ya kuweza kutaka maamuzi tofauti yaweze kuchukuliwa. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto, na tumeshuhudia sio kwa upande wa Aishi Salum Manula tu, kuna wachezaji wengi sana ambao wamekuwa wakisakamwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na uwezo wao kuwa umepungua pengine kutokana na sababu mbalimbali. Lakini pia hata kocha Sven Vandenbroeck anaonekana kunyooshewa sana kidole kutokana na jinsi ambavyo timu ina perform, timu ambavyo inashindwa kucheza vizuri na wanasimba jinsi ambavyo wanataka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kutoka kwa upande wa mashabiki, na tulishuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji akitoa nafasi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba waweze kumwambia wanachotaka ni nini ili aweze kusikiliza ushauri wao, na watu tukashuhudia wakitiririka pale kwenye komenti, lakini komenti nyingi zilikuwa ni kurejeshwa kwa kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, ambaye ndiye amekuwa tetesi zikizungumza, lakini wengi pia wakitaka aondolewe kikosini Sven Vandenbroeck ambaye anaonekana kutoimudu klabu ya soka ya Simba kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania wanavyokuwa hawana uvumilivu inapotokea scenarios tofauti tofauti. Wachezaji hawa ama makocha ni binadamu, kuna muda inatakiwa waweze kupewa nafasi waweze kufanya kile ambacho wanaweza kukifanya. Kwa hiyo ikitokea Aishi Salum Manula pengine uwezo wake unaporomoka, basi inatakiwa apewe nafasi ya kuweza kurejesha kiwango chake, kwa sababu alishaonesha uwezo na sio kitu cha kubahatisha kuweza kuonesha uwezo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba mpaka kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ilivyotokea kiwango chake kikaporomoka kutokana na majeraha basically aliyopata kwenye michuano ya AFCON wakati anashiriki na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, basi alitakiwa apewe muda wa kurecover na kurejesha ubora wake, lakini sio kuwa drop out kwenye kikosi na akaweza kumwaga moja kwa moja. Mechi ya saba sasa hajaweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sidhani kama pengine ni sahihi, pengine inaweza ikampa nafasi na yeye kuweza kufikiria future yake na nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na kama Mazembe wakiweza kuweka dili ambalo linaweza kueleweka, tunaweza tukamshuhudia Aishi Salum Manula akiwa ni mchezaji mwingine wa Kitanzania kukipiga kunako klabu ya soka ya TP Mazembe pale nchini DR Congo, na akaweka historia ya kuwa golikipa pengine moja ya magolikipa wachache ambao wanacheza soka la kulipwa huko nje ya nchi ya Tanzania. Hebu niachie mawazo yako wewe ukiwa ni kama sehemu ya uongozi ama ungeushauri nini uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kuhusiana na suala la Aishi Salum Manula? Unafikiri ni wakati sahihi wa wao kuweza Kumuondoa kikosini endapo TP Mazembe wataweza kuleta ofa nono ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ama pia niachie comment, wewe ungekuwa ni mshauri wa Aishi Salum Manula na ofa inakuja mezani, unafikiri ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuelekea kunako klabu ya soka ya TP Mazembe pale nchini Kongo?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.